Hiyo uko na kiumbe kule nyumbani anaitwa mama, ambaye Allah anasema ummuk, Mtume anasema ummuka, ummuka, ummuk, mara tatu amepewa. Uko na kiumbe ambaye ni baba. Sababu ya wewe kuwepo leo katika hii dunia ni hawa. Uko vipi? Unaishi nao vipi? Angalia ulipoteleza, nenda kawaombe radhi, nenda waambie niombeeni dua, waambie nisameheni, waambie kuweni radhi na mimi. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi au an yusa lahu, an yunsa lahu fi athari. Ina maana vitu viwili muhimu, riziki kuwa nyingi na kutiwa baraka, umri wako kuwa mrefu. Bali ulama wanasema kuwa mrefu kwa namba. Inawezekana mtu akawa na umri wa miaka 100, lakini alikuwa na umri wa miaka 50 tu, ile 100 kaipata 50 nyingine kwa sababu ya kuwa mwema kwa wazazi wake. An yusa au an yuakhara lahu. Naam, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu. Allah anafuta alichokitaka na anathibitisha anachokitaka. Kweli inawezekana una miaka 50 ukapewa 100 kwa sababu ya kuishi vizuri na mama nyumbani. Inawezekana ukawa na umri wa miaka 100 lakini akakosekana baraka kwa sababu ya kuishi vibaya na mama. Namba inaongezeka. Baadhi ya ulama wakasema namba hata kama haitoongezeka, lakini umri wako wa miaka 50 utakuwa na baraka, utadhani uliishi miaka 500. Kila unapopita unasikia wewe unatajwa kwa wema, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Unakuwa watu wanakusifu, wanakupa maneno mazuri, wanakutaja vizuri, kama leo tunavyotaja wema waliotangulia. Yote ni kwa sababu ya wewe umeishi vizuri na wazazi wako ukapata umri mwingine. Daqatu qalbi.